Kiswahili mwaka mmoja unusu tangu serikali hii ya Kenya Kwanza ilipopata uongozi. Dada Jamila Mohamed, najua kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza. Watu wengi wamezungumza mambo tofauti tofauti. Wakenya wengi wamekuwa na hisia tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Tuanze kwa kuwapa scorecard. Sijui unahisi kama wameperform vipi?
Kwanza scorecard hii kabla tuzungumzie inachochoa na nini? Kwa sababu kuna mkutano ambao unaendelea kule Naivasha.
Yes.
Mkutano ambao tumeusikia kwa wiki kadhaa hivi kwamba kutakuwa na mkutano wa uongozi wa taifa na viongozi wakuu serikalini wakiwemo wabunge na mawaziri na rais na naibu wake, yani viongozi wakuu taifani katika taifa hilo watakutana kule Naivasha.
Yes.
Na swala hili zima la tumefika wapi kufikia sasa, tuna mambo gani ambayo yanaendelea, mangapi yako sawa, mangapi ambayo yanaonekana kuyumbayumba. Nafikiri ni miongoni mwa mambo ambayo yatajadiliwa. Jana ilikuwa siku ya kwanza, nafikiri hii ni wiki nzima ya mazungumzo, na jana rais alikuwa na wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza, na masuala kadhaa yakatokea pale kiasi cha kwamba rais akawa anawakemea ukisikiza mazungumzo yake na hao wabunge, kwa sababu anasema wengi wao hawana habari kuhusu yanayoendelea katika maeneo yao, maeneo ambapo walichaguliwa.
Naam.
Nafikiri tumsikize rais na tuendelee.
Alivyowakemea
Naam.
An intelligent person will live here and go and do what they must do. You have constituents. They will take a lot of offense if they discover that there are opportunities imetangazwa everywhere and nobody has come for them. Not enough. We have half a million, maybe 1 million of such opportunities.
serikali, wakati mimi kama rais ninapotoa hoja za serikali mnapaswa kuunga mkono.
Wanapaswa kuunga mkono kwa sababu ndio walichaguliwa chini ya muungano huu wa Kenya Kwanza na ndio wengi bungeni.
Naam, naam.
Kila jana walikuwa wanakemewa haswa wakiambiwa hamuelewi nini inaendelea, you are not in touch with mambo yanaendelea katika ground na wananchi. Hata kuna wakati ambapo alikuwa anazungumzia swala hili la kazi ughaibuni na akaonekana kana kwamba hawaelewi, na ulikuwa unaona katika usoni mwa rais akisema, hili ni jambo ambalo mimi nalizungumzia kila mara, kila kikao, mbona hamuonekani ni kama hamjui na hamfahamu, kwani hamfuatilii nini inaendelea? Na miongoni mwa masuala mengine ambayo rais anazungumzia na aligusia pale ni hilo swala zima la nyumba za bei nafuu. Kumbuka kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa na mvutano tangu wakati ambapo ulipokuwa ndani ya ule mswada wa fedha mwaka jana ukapitishwa baada ya misukosuko, watu wakaelekea mahakamani, utekelezaji ukasitishwa, tena ukaanza kutekelezwa tena kidogo, watu wakaelekea mahakamani tena ukasitishwa tena, semekana kwamba unatenga upande mmoja wa wananchi tena Januari tena ikasemekana isitozwe tena, kesi isikizwe.
Naam.
Kuna mswada sasa ambao unafikishwa bungeni wa affordable housing bill ili iwe sheria ambao utajadiliwa hivi punde.
Yeah.
So rais ni kama anawaambia sasa, mswada huu ukiingia umefika bungeni, mfanye yale ambayo yaliwapeleka pale, yani mpigie kura mambo ambayo ni ya serikali. Hii ni mipango yetu tutekeleze. Na mpango huu wa nyumba za bei nafuu ni miongoni mwa mipango ambayo serikali kweli inapigia upatu sana. Rais anazungumzia hili swala kila mara, akitaka ipitishwe, akitaka kwamba utekelezaji wake uanze.
Naam.
Na kumekuwa na malalamishi kuhusu mbona mnakata watu hela, watu hawataki nyumba, kuna wale ambao mahitaji yao sio ya nyumba, mbona ushuru unaotozwa watu inaendelea kuongezeka, ule mshahara ambao unapata unaendelea kupunguka kwa sababu ya haya mambo yote. So jana rais alikuwa akiwaambia wabunge, mnapaswa kukumbuka mlichaguliwa na chama ipi, chini ya muungano upi, na mfanye kazi ambayo itasaidia hii serikali ambayo iliwachagua kuendelea mbele na ajenda zake. Na nimesema ni siku ya kwanza tu jana. Kuna mengi ambayo tunayatarajia kwa sababu bado hata hajaingilia masuala ya mawaziri. Mawaziri wamekuwa wakiogopa ogopa kidogo.
Waliambiwaga wakasign performance contract, wakumbuka?
Walisign na walisomewa wakati huo, wakati wa sign performance contract kule State House.
Naam. Naam.
Wakisemekana baadhi yenu hata mjui nini inaendelea katika wizara zenu, tunajua zaidi ya kuwashinda. Wengi wenu kazi tu ni kusafiri. Mnafika airport mkibadilisha nguo mkiendelea mkielekea kwingine, hamuna habari. Wengi wenu mkiitwa muende mzungumze katika vituo vya habari hamuendi kwa sababu hamuelewi. Na ikawa hata wakatoa circular kusema kwamba safari zipungue.
But unfortunately they are learning from the best.
Melody leo sijui umetoka wapi, umeamka vipi leo? But still hili swala la safari bado lipo. Hata juzi kulikuwa na ule utafiti uliofanywa kuonyesha baadhi ya mawaziri bado wanasafiri sana licha ya changamoto tulizonazo za hela na matumizi yake.
Jamani.
So kuna mengi mengi tu hapa ambayo kwa maoni yangu bado hayaendi Vizuri sana. Nafikiri ndio kwa sababu mkutano kama huu umeitwa kuangalia kwa nini mambo mengi yanaenda mrama. Juzi eCitizen, ile malipo ya shule, mahakama imesitisha. Kulikuwa na masuala mengi kuhusu SHIF, Social Health Insurance Fund, watu walielekea mahakamani. So mambo mengi bado yanayumba yumba.
Hawakujua kwamba tukiingia kwa serikali hizi ndo shughuli ama hizi ndo issues ambazo tutazishughulikia.
Wajua, Rais William Ruto aliingia mamlakani kama tu Barack Obama nchini Marekani mwaka 2008, aliingia na wingi wa tumaini, kuwapa tumaini wengi wa raia wa taifa hili kuhusiana na masuala mengi tu ambayo yalikuwa yanaenda mrama humo nchini katika serikali iliyopita, na akaahidi Wakenya kwamba masuala hayo yatashughulikiwa pindi tu atakapochukua hatamu za uongozi. Lakini baada ya kuchukua hatamu za uongozi, kuna baadhi ya masuala ambayo rais alianza kuyatekeleza ambayo yanaenda kinyume na ahadi zake alizozitoa wakati alipokuwa anatafuta kura. Mfano, wakati rais alipochukua hatamu za uongozi, ile idara ambayo hutoa zile Kenya Gazette alitoa kutoka afisi ya usalama wa kitaifa akaipeleka moja kwa moja katika afisi yake.
Naam.
Sasa kuna malalamishi mengi kwamba wengi wa mawaziri, wengi wa wale viongozi wanasimamia taasisi za serikali huona tu baadhi ya toleo hizo kwamba fulani na fulani ameteuliwa, lakini hawana fahamu yoyote kama waziri. Hauna fahamu kwamba kuna mtu ambaye unastahili kuwa na fahamu kwamba anaingia katika wadhifa fulani. Sasa huyo mtu ameteuliwa na hauna fahamu kama waziri, hauna fahamu kama mkurugenzi mkuu wa idara mbalimbali.
Naam.
Na swala kama hili litawapa kiwewe sana wengi wa mawaziri ama wale ambao wanasimamia taasisi mbalimbali nchini, manake ni kana yaonyesha taswira ambayo yule mtu hasimamii vyema hiyo idara, manake teuzi zinatoka wapi?
Naam.
Hivi majuzi tumemsikia mwanasheria mkuu Justin Muturi akilalama akisema vipi kwamba baadhi ya miswada ambayo inapelekwa bungeni yeye huiona tu wakati imefika bungeni, ile hali ni yeye anastahili kuwa mwanasheria mkuu ambayo anapitia mwanzo waweze kutathmini masuala yote ambayo katika miswada ile kabla ya kuwasilishwa bungeni.
Naam.
Na unakumbuka hapa awali mwaka uliopita tulikuwa tunasema kwamba hii miswada mingi tu ya serikali ambayo inapelekwa bungeni na inakataliwa na mahakama, mwanasheria mkuu anahusishwa. Tumeuliza hayo maswali hapa sana katika vipindi vya hapo awali. Na sasa wakati mwanasheria mkuu anajitokeza na kulalamika kwamba baadhi ya hii miswada inawasilishwa bungeni bila ya fahamu yake, inaonyesha serikali ya aina gani ambayo upande wa kulia hauna fahamu ya kile kinachoendelea na upande wa kushoto. Wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipochukua hatamu za uongozi, rais aliahidi kuongeza kile inaitwa value addition.
Naam.
Katika sisi ni uchumi ambao unauza nje, unategemea sana kilimo, kahawa, majani chai na mahindi. Mahindi mara nyingi huwa hatuyauzi nje, huwa tuna import ama tunaagiza kutoka nje. Akasema kwamba badala ya majani chai ya Kenya kuuziwa Uingereza na turejeshewe kama majani chai ambayo yametengenezwa nchini Uingereza, tutakuwa na ile value addition ambayo itawapa vijana wetu ajira. Hilo limefanyika. Akasema vile vile kuhusiana na kahawa kwamba badala ya kahawa yetu kuuziwa mataifa ya nje na irudishwe humo nchini, kahawa iliyopandwa humo nchini ikavunwa na kuuziwa mataifa, sasa tunarejeshiwa kama ni kahawa ambayo imetengenezwa katika lile taifa ambalo tuliuza. Akasema value addition itakuwa na hiyo ni mojawapo wa mbinu ambazo atatumia kuwapa nafasi za ajira vijana humo nchini. Hilo limefanyika. Hili swala zima.
Kwanza walizozitoa wakati walipokuwa wakiomba kura na sasa hivi wanachokifanya. Ametaja baadhi ya ahadi hizo Josphat Odipo akisema ni wazi kwamba ni dhahiri shairi kwamba bado hajakaa sawa mambo.
Ni kwa sababu muundo wake Rais William Ruto wa kufanya kazi zake na kuendeleza siasa zake ni tofauti sana na watangulizi wake. Huyu ni rais ambaye kwa kushawishi ni nambari moja, yaani kwa kushawishi kwamba jambo fulani litatendeka na lina faida ni nambari moja.
Mzuri sana.
Sasa kwa ushawishi wake aliofanya wakati wa kampeni, wengi wa Wakenya, anavyosema Odipo, ni kwamba waliamini kila alichokisema kwamba huyu hawezi danganya, huyu ni mtu ambaye anaonekana atakuwa tofauti na watangulizi wake. Huyu akishaingia na kuapishwa hivi, kweli aliyoyasema yatatendeka na Kenya itabadilika. Ni mwaka mmoja sasa unusu, exactly 17 months tangu walipoingia mamlakani wana Kenya Kwanza. Mwanzo tuseme Ilikuwa ni rahisi kwao kusingizia utawala uliopita katika miezi ya kwanza kwanza ya utawala wao. Ilikuwa ni rahisi kwa mfano aliye katika idara ya usalama kusema kwamba sisi idara ya usalama imezorota kwa sababu serikali iliyotangulia walikuwa wanatumia DCI vibaya, polisi walikuwa wanatumiwa vibaya, kulikuwa na maafisa ambao walikuwa wamewekwa pale kuwaua Wakenya, mauaji ya kiholela na kadhalika. Ilikuwa rahisi sana kwa Rais William Ruto kusingizia mtangulizi wake katika Ikulu Uhuru Kenyatta kwamba ndiye anayefaa kuwajibikia kila kosa ambalo linaonekana hapa nchini Kenya, kila tatizo ambalo liko hapa nchini Kenya. Ilikuwa rahisi kwake naibu wa rais Rigathi Gachagua kusema kwamba Uhuru Kenyatta na serikali yake ndio waliotukosea, ndio waliotufanya kama taifa tukawa mahala tulipo hivi kwamba hatukupata chochote katika mikoba ya umma. Lakini mwaka mmoja unusu baadaye, yaelezea ni kwa nini Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wikendi wakati wa mazishi majuzi alikuwa anasema kwamba msiendeshe gari kama mwatumia ile rear mirror, ile kile kioo cha kuangalia nyuma. Ongozeni taifa kwa kuangalia mbele, kwa sababu kwa mwaka mmoja unusu vimekuwa ni visingizio dhidi ya serikali iliyopita.
Mbele.
Sasa hivi Wakenya wamepata kujiuliza, ndio okay, mambo ya Jubilee government na Uhuru Kenyatta alishaisha. Sasa hivi tuna serikali ya Kenya Kwanza, mtatutekelezea ahadi zenu lini? Na ndio maana umeanza kuona kwamba kuna wasiwasi kidogo na manunguniko kidogo kule nyanjani, kinyume na mkutano wa kwanza ama retreat ya kwanza ambayo iliandaliwa na Rais William Ruto kule maeneo ya Mount Kenya Safari Club. Miezi ya kwanza tu baada ya kupata uongozi na mawaziri wakaapishwa na wakaanza majukumu yao. Huu wa sasa kule Naivasha umewajumuisha pia wabunge. Hapo jana tuliona kukiwa na kikao cha wabunge na maseneta pamoja sasa na wale mawaziri, yani serikali kwa ujumla pale pale pamoja. Na hapa Melody, ni mkutano wa Naivasha ambao umeandaliwa baada ya miezi miwili unusu hivi ya wabunge wakiwa kule mashinani over the December holidays, ile recess ya December ile, na nina uhakika wabunge wenyewe waliwasikiliza kwa makini sana wananchi nyumbani, kwa sababu wote walisafiri, na najua wana intelligence yao, wana kile ambacho walikiona kule kwa ground, waliona yale malalamisho ambayo mwananchi nayo, na labda ingekuwa ni vizuri badala ya rais kushinikiza kwamba angependa loyalty, angependa kila mbunge, kila seneta atii yale ambayo serikali inataka kuyafanya.
Yes. Naam.
Ingekuwa ni vizuri pia serikali kwa upande wake ipate kusikiliza ground inasema namna gani.
Hapo hapo ground inasema namna gani? Ground inasema hivi. Sikia alichokisema naibu rais Gachagua, utajua ground inasemaje.
Ilikuwa kwake, ilikuwa
Ndio hivyo, ni kwa
Eh?
nyumbani
sababu
Na ilikuwa nyumbani Central.
Central.
wale waliokuwa wanaimba wimbo wa Rais William Ruto, wale waliokuwa wanasema ni Kenya Kwanza na ni kuamka mapema, hii serikali ndio hiyo, ndio wale wale sasa ambao wanamkosea heshima rais.
Kumera kumera.
Ndio hiyo. Na kilikuwa ni kisa cha tatu hichi cha Kiambu, kilikuwa ni kisa cha tatu baada ya rais kukosewa heshima kule maeneo ya Meru, na akajitokeza mwenyewe na kusema kwamba vipi nyinyi mwaleta kelele na aibu mbele ya rais, mbele yangu mimi, mbona hamniheshimu?
Yaani unamaanisha wakati rais amefika wakaazi wanaanza ku
Exactly. Kulikuwa na siasa za kinyumbani kule kuhusiana na gavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, wabunge hawakuwa wanataka maneno yake, MCs na kadhalika, ndio. Lakini mkutano wa rais ni mkutano wa rais, na ingetarajiwa kwamba almradi ni rais yuko pale, wananchi wamheshimu, wasikilize kila anachokisema, na kama kuna siasa nyingine basi wazichape kama hayuko. Lakini walikuwa wanazomeana wenyewe kwa wenyewe rais akiwa pale, na kadai kwamba mimi lazima mniheshimu, lazima muheshimu mkutano wa rais. Kisha akaelekea kule maeneo ya magharibi, kukawa na kisa sawia. Kisha kule maeneo ya Kiambu, wakati rais akianza ziara ya siku kadhaa katika eneo la Mlima Kenya, kukawa na kelele kidogo na malalamishi ambayo yalikuwa yanatolewa dhidi ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, wabunge kelele zao, MCAs kelele zao, rais mwenyewe akizungumza, unaona kwamba wale wakazi waliokuwa pale hawa appreciate na kuona kwamba huyu ni rais ambaye anafaa kuheshimiwa. Ni kwa sababu gani? Kile ambacho nilikuwa nakizungumzia, ground imebadilika. Wananchi baada ya kusikia sana ahadi, baada ya kuahidiwa mengi sana na serikali lakini bado hayajatimiza, wananchi kukaukiwa mifukoni mwao kipindi kirefu kwa mwaka mmoja unusu bila matumaini ya mambo kubadilika, lazima wawe na resistance ambayo tumeiona pale. Lazima usikie kidogo Hali ya msukosuko kidogo, na natumai labda hili ndilo miongoni mwa masuala ambayo yangekaliwa chini ya Naivasha. Waulizane walio katika serikali, wawe ni mawaziri, makatibu wanaoegemea upande wa Kenya Kwanza, ground iko vipi? Wakenya wamefurahishwa na uongozi wetu? Iwapo kuna tatizo kidogo, matatizo ya kifedha, ni kwa njia gani tutawaridhisha Wakenya wapate kuwa na imani tena na utendakazi wa utawala wa Kenya Kwanza?
Kampeni rais kweli alikuwa akishabikiwa sana kwa sababu kuna ahadi ambazo zilizotolewa kwamba tutaimarisha maisha ya mwananchi wa kawaida, kutakuwa na nafasi za ajira, kutakuwa na hili na lile.
Mapenzi yalikuwepo tele. Naam. Naam.
Ila sasa sauti zao ni kana kwamba zinapuuzwa kwa sababu pengine yale ambayo watu wanataka sio yale ambayo yanasukumwa. Kwa sababu hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii, Melody, ndio tunaambiwa kwamba asilimia kubwa ya Wakenya hawako katika mitandao, lakini watu wako very active, wale ambao wana nafasi.
Naam.
Na mara nyingi hata afisa wa serikali akiweka tu ujumbe wote pale, iwe hata ni swala ambalo linahusu pengine hata nafasi hizo za ajira za nje, ama hata kuna mkutano fulani unafanyika, ama hata kuna hili limetokea, ama kuna kitu jambo zuri limetokea. Ukiangalia maoni ya wananchi pale kwa kiasi kikubwa ni ya kutoridhika.
90% na zaidi.
Yes, ni kutoridhika ama kutoamini hata yale ambayo yanasemwa pale. Ukisikia tuna nafasi za ajira 20,000 na kitu ambayo Wakenya wamepata katika kampuni fulani, kwa mfano ilikuwa imesemwa pale, watu wanaibua maswali mengi kuhusu hizo taarifa kwamba kweli mambo kama haya yapo, na kama yapo mbona hatuyaoni? Kumekuwa na ile hali ya kutoamini na kutoona kana kwamba tunaambiwa yale ambayo yako. Hiyo ni moja.
Yeah, sorry, yani these are people who are not trusting their government.
Hawaamini.
Tumefikia pale.
Yes, hatuamini kwa sababu wanasema kwamba miezi 18 baadaye ahadi nyingi ambazo tulipewa hazijatimizwa. Na pia Melody, ukiangalia jambo lingine ni kuwa kwa mfano hata haya masuala yanayohusu miswada ya pengine kuongeza ushuru, ule mswada wa fedha wa mwaka jana, hii swala zima ya housing levy, hizi taxes ambazo zinaongezwa, wakati ambapo public participation ilikuwa inafanywa kwa mfano, wananchi wengi walisema hawataki baadhi ya mambo haya. Wakasema hatutaki ushuru, hatutaki kuongezewa, hatutaki haya na yale, lakini ni kana kwamba inasukuma kwamba lazima ifanyike, kinyume na pengine watu wanaposema hatutaki, ndio watu wanaelekea mahakamani.
Yaani hii hatutaki, hii haieleweki, hii hatutaki, haisikizwi na serikali.
Haieleweki, haisikizwi. Na hata watu wakielekea mahakamani kupinga na mahakama ikisema usitishwe, bado unasikia licha ya mahakama kusema hivi bado tutaendelea.
Naam.
Je, hiyo ni kusikiza kweli ama ni kujaribu tu kusukuma kwa kifua, kwa sababu ndio yale ambayo uongozi unataka, sio yale ambayo wananchi wanataka. Nafikiri ni muhimu kwamba sauti ya mwananchi ianze kusikizwa saa hizi, kwa sababu ni mwaka mmoja unusu kama tulivyosema tangu serikali ichukue uongozi.
Naam.
Kuna muda bado kabla ya uchaguzi ambao unafuatia, na kuna muda wa kuanza kusikiza watu na kuanza kutekeleza, kwa sababu tuna matatizo mengi Melody. Madeni yetu ndio haya, gharama ya maisha ndio hii. Unasikia bado tunakopa zaidi. Tutapata maelezo zaidi kuhusu mikopo ambayo tumeongezea ya Eurobond ndio imeongezeka. Kuna malipo mengine yanapaswa kutolewa kufikia Juni mwaka huu, na gharama haishuki chini. Kuna misukosuko kati ya shilingi ya Kenya na dola ya Marekani. Kuna bado taarifa kwamba matumizi ya serikali bado ni juu.
Bala.
Maswali ni mengi.
Josephat.
Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio bajeti ya juu zaidi. Lakini sasa tuna bajeti yetu ya makadirio tu, sio ile bajeti ambayo unajua ukiangalia mataifa kama Tanzania, ukiangalia mataifa kama Uganda, ile bajeti yao wao huwa wanaangazia ile mapato yao walionayo, iwe bajeti ya chini, lakini miradi iweze kutekelezwa.
Naam.
Na wanajaribu sana kuhakikisha kwamba wanapunguza viwango vya kukopa hela kutoka mataifa ya kigeni. Lakini ilivyo hapa ni kwamba bajeti yetu inakuwa ni ya juu zaidi, lakini zile hela nyingi, zile hela huwa zinaporwa, na zile hela nyingi pia huwa zinachukuliwa kama mikopo kutoka mataifa ya nje.
Naam.
Na hivyo tuna ile GDP yetu, yani pato la kitaifa, tunazidi kiwango ambacho tunastahili kuwa tunatumia kukikopa. Ukisoma taarifa kama zile ambazo ziko katika magazeti kwamba tumeweza kulipishwa zaidi shilingi, Wakenya walilipia zaidi shilingi bilioni 70 ya stima. Hizi hela zilienda wapi? Rais alipochukua hatamu za uongozi, mmojawapo wa masuala ambayo aliahidi kukabiliana nayo sana masuala ya ufisadi. Naam, hili swala lilianza mwaka 2018. Rais alipochukua hatamu za uongozi mwaka 2022, hana fahamu ya hilo, Na Wakenya wanaendelea kupoteza kiasi kikubwa cha pesa kutokana na masuala ya stima.
Naam. Jamani.
Kumekuwa na wazo kuwa ule ukiritimba ambao uko katika Kenya Power, kampuni moja iwezi kubaliwa kuwa inawashurutisha Wakenya kulipa zaidi huduma ambazo wanastahili kuzipata, na kwamba kungekuwa na kampuni nyingine kuwe na ushindani, Wakenya wangepata huduma ambazo nafuu, huduma ambazo zastahili, kwa sababu kukiwa na kampuni kama zile Safaricom, Airtel na nyinginezo, wale wanaogopa kwamba tukiweka bei yetu juu wateja huenda wakayomea kwingine.
Naam. Nafuu. Naam.
Lakini tulipo hapa ni kwamba tunatozwa pesa za juu zaidi na hizi hela zinaenda mifukoni mwa watu fulani.
Yaani Wakenya wako subjected kwa hatuna jinsi, our hands are tied.
Tutafanya nini?
Tutafanya lipi sasa?
Tutafanya nini? Sasa hii bajeti yetu ni ya juu ndio, lakini je, swala kubwa na changamoto hapa kwa serikali. Tunajisifu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba tuna uchumi wa juu, tuna bajeti ya juu zaidi, lakini ukiangalia ile bajeti na miradi ambayo hiyo bajeti inatekeleza ni miradi ambayo inafaa na tunapata ile tunaita value for money kwa ile pesa ambazo tunakadiria kama bajeti. Tutapata mikopo, tutapata nini, lakini sasa Wakenya wataendelea tu kulipia mikopo kwa gharama ya juu, dola pengine itakuwa imepanda wakati huo, na Mkenya ataendelea kuumia tu kama kawaida.